Kumwoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana.
Kumwoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana.
Pete
Rashidi Saidi Kabika,
sema
Labek.
Kwa mamlaka niliyopewa nimekuoza Shamsa binti Ibrahim Ford kwa ridhaa yake kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Naam, nimekubali kumwoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana, na niahidi kufuata sheria
Nimekubali kumwoa Shamsa kwa mahari tuliyokubaliana, na naahidi kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad
za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Pakiwa pana lolote.
Pakiwa pana.
Shamsa amefunga ndoa leo Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 9 2016 na mpenzi wake Rashidi. Mapenzi yao yalianza kuika mwaka huu 2016 ambapo watu wengi waliwapongeza na kuna wengine pia ambao walishangaa mahusiano haya. Wengine walisema Shamsa hataolewa na huyu kaka kwa sababu ni msanii na mapenzi ya wasanii mara nyingi yamekuwa hayafiki popote. Lakini imekuwa tofauti kwa sababu Shamsa leo ameweza kufunga ndoa na huyu mpenzi wake Rashidi. Na hapa kama unavyojionea picha hizi ni za matukio ya leo katika harusi yao. Kama mnavyojionea katika picha, jamani, wamependeza. Tuweni wa kweli tu, wametokelezea msemo ule wa kutokelezea, wamependeza ile mbaya. Na kama mnavyojionea hapa, dada Shamsa amebaki na rangi yake nzuri, hajajichubua kama ambavyo mabibi harusi wengine huwa wanaamini siku hiyo basi lazima wao wamejikoroga koroga. Ukifika kwenye harusi, mbona unashindwa kumtambua bibi harusi? Maana alikuwa mweusi ti, siku hiyo anakuwa kama mzungu. Basi nipata shika, eh? Bwana harusi naye lazima naye macho yamtoke, eh? Jamani, wewe ulipendwa ukiwa mweusi, unajikoboa koboa vya nini jamani? Jamani, hayo ni mawazo yangu tu, msije mkachukulia serious. Ni upendeleo wako bibi. Kama unataka siku hiyo uwe mweupe ni juu yako, lakini mara nyingi hakuna kitu kama hicho kuamini kwamba bibi harusi lazima awe mweupe. Sio kweli. Rangi yako unayokuwa nayo hiyo hiyo itakutoa na utavutia, na mmejionea hapa nyewe wenyewe, bibi harusi anavutia sana. Kipande kingine cha video kinachofuata ni baada ya Shamsa kuwa amebadilisha nguo. Jionee kipande hiki pamoja na picha zake.
Makofi kwake tafadhali. Bwana huyu mimi namkubali sana. Kwa niaba ya waigizaji wa kiume JB kaka, karibu sana. Lakini pia kwa niaba ya waigizaji wa kike Mama Kuki Shemera mwenyewe, safi kabisa.
Basi haya ndiyo yalikuwa matukio ya harusi ya Shamsa. Kama ambavyo mmejionea, naamini mtakuwa mmeenjoy. Endelea kuwa na Precious Channel ili usiwe unapitwa na Mastori ya Town. Subscribe kwa sababu hapa ni sehemu ya Mastori ya Town na matukio mengine mbalimbali yanayotokea ili yasiwe yanakupita. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Subscribe. Bye.